Wakazi katika kaunti ya Bungoma wamefanya maandamano hii leo huku shutuma zaidi dhidi ya kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu idara ya mahakama zikiendelea. Shutuma hizo zinatolewa wakati viongozi wengine wa upinzani wakiweka mikakati ya kampeni za urais. Ali Manzu na taarifa kamili.
Yalikuwa maandamano yaliyofanywa mjini Bungoma kumlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kuidhalilisha mahakama ya juu kutokana na kauli yake baada ya uamuzi wa kufutilia mbali ushindi wake. Wakazi hao walimtaka Rais Kenyatta kuacha vitisho dhidi ya idara hiyo.
Nakashifu sana kitendo ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anaweza fika mahali achukue tume ambaye ni tume, yani jaji mkuu wa Supreme Court katika Jamhuri ya Kenya ambaye iko ndani ya katiba, kwamba anamtishia kwamba watamalizana na Raila alafu kuja amalizana na mahakama. Sisi tunapinga kwa njia ya kikatiba.
Mheshimiwa aheshimu mahakama na vile waliamua aende kwa njia iliyo taratibu, kujua kwamba sisi wote tunastahili kufuata sheria na kuheshimu mahakama. Sasa kama yeye mkubwa anavunja sheria na sisi wadogo tutakaa namna gani?
Wakenya wameghadhabishwa mno na hatua ya Rais Kenyatta kuwakejeli maafisa hao wakuu kando na kuwaekea visasi.
Yeye anatusi wala ni wakora sita, na kwa hao wakora sita kuna mmoja ambaye atakuja kumwapisha ambaye ni jaji mkuu.
Asituhangaishe Uhuru, achana na judiciary. Judiciary ishaamua, ishaamua. Umesema wembe ni ile ile. Tukutane kwa debe Uhuru.
We have prepared ourselves this afternoon by putting strategies in place that we are going now to implement and to ensure that we can get Raila Amolo Odinga elected as the president of this country.
We are now telling him that he is not above the law. We have seen him issuing threats to the judiciary. We have seen him threatening NASA. We have folded our sleeves na tuko tayari kumpeleka nyumbani.
Tayari vyama vikuu kupitia viongozi wake wanaendelea kuweka mikakati kabambe ya kampeni pembezoni mwa taifa tayari kwa marejeleo ya kura ya urais inayotarajiwa tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.